Afisa habari wa Young Africans akawa anasema, bwana, mkimuona Elie Mpanzu mazoezini njoeni niwape milioni 10 mkiona picha tu ya Elie Mpanzu mazoezini. Hili limekaaje Mwayombo?
Bwana, kwenye sakata la Elie Mpanzu Kibisawala, unajua baada ya msimu kuisha alienda nyumbani kwao Kongo.
Yeah.
Sasa alipofika Kongo, kuna kigogo mmoja wa Yanga ambaye anasifiwa kuliko watu wote pale Yanga, hasa Yanga ikifanya vizuri.
Ndio. Ndio. Huyo ni Engineer S.
Sijasema mtaje majina.
Yeah.
Kama unamtaja unajua wewe.
Ehe.
Ukija kushika unashikwa wewe, mimi sijataja mtu majina yoyote.
Ndio.
Baada ya kutua Kongo Mpanzu, kama nilivyosema, kigogo wa Yanga akamtafuta, akamwambia Yanga wanahitaji saini yake.
Ndio.
Na kama hiyo haitoshi, Yanga wakatinga kwenye ile timu moja inaitwa Adventure. Inabidi utamke Kifaransa, Adventure.
Aji Adventure.
Adventure.
Ehe.
Ni klabu ambayo ipo Kinshasa pale, inacheza ligi daraja la kwanza pale Kongo.
Ndio.
Inamiliki wachezaji wengi sana wakubwa.
Kwa hiyo Elie Mpanzu hakusajiliwa na Simba kutoka AS Vita.
Yaani hiyo ilikuwa ni watu wengi walikuwa wanasema hivyo, sio kweli.
Ndio.
Elie Mpanzu ama wachezaji wengi wa Kongo. Nafikiri klabu ambayo inamiliki wachezaji wengi Kongo wa kwake rasmi ni AS Maniema, kwa sababu yule tajiri wa ile timu ana pesa nyingi, afu ana academy vile vile, na klabu nyingine ni TP Mazembe.
Ndio. Ndio.
Hao wengine wengi wachezaji wanakuwa kwa mkopo. Mpanzu alikuwa kwa mkopo Vita Club. Ina maana wakati anakuja Tanzania, timu ambayo iliidhinisha ITC yake itoke ni ya Juventus ambayo inamilikiwa na jamaa mmoja anaitwa Marcel Kabeya.
Ndio.
Marcel Kabeya alikuwa karibu sana na rais huyo Tshisekedi.
Okay.
Sasa juzi juzi hapa kuna matatizo pia yametokea kwake. Anasemekana katika watu ambao walikuwa wanapanga ile target ya kumpindua rais na yeye yumo. Ndio anamiliki timu ya Juventus, ambapo hapa kwenye hii timu sasa kuna mtu mmoja hivi anaitwa Fonde, kuna mtu mmoja anaitwa Seleo, ndio viongozi ambao wamewaachia madaraka wanaiongoza hii timu.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga pia walibisha hodi kwa hawa jamaa, wakasema bwana, sisi tunataka tumpate Mpanzu. Na wale
Yanga wakabisha kwa Adventure.
wakamwambia tunamtaka Mpanzu, wakaweka tena, wakamwambia bwana, sisi tutawapa pesa nyingi.
Ndio.
Yanga walimwahidi Mpanzu milioni 35 kwa mwezi mshahara wake na bonus milioni 3 ya kila mechi anayoshuka dimbani.
Mshahara wa milioni 35.
Pesa ndefu.
Kwa hiyo hiyo ni pesa ndefu, lakini Elie Mpanzu alikuwa halipwi kiasi hicho na mkataba ambao alikuwa nao kwa Simba.
Naam. Hapana, Simba alipwi pesa hiyo. Simba alipo kama milioni 20 hivi kwenye mkataba wake.
Kwa hiyo Yanga walihitaji kumpa mshahara mkubwa zaidi.
Yeah. Mkubwa zaidi na bonus kibao, yani angeenda pale sasa Jangwani, maanake yeye ndio angeenda kuishi kifalme kuliko mchezaji yoyote yule.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba Young Africans walikuwa na nia ya kumsajili Elie Mpanzu.
Yes, na ndio maana wale, yani yule kigogo aliyekuwa na chat naye alimwambia wewe vunja mkataba. Sio tu msajili, no, vunja mkataba. Kwa sababu kuna mtu mmoja ndo aliwapampu Yanga, aliwaambia bana, huyu kwanza ya Simba hawajamaliza pesa zote kule Kongo, hawajalipa zote. Pili, huyu mkataba wake unavunjika. Aliwaaminisha hivyo kwamba huyu ukitaka kuvunja mkataba inawezekana. Lakini kipengele cha Mpanzu kuvunjika mkataba wa Simba ni kama timu za Ulaya zinahitaji saini yake na yeye akaridhia.
Ndio.
Hiyo itakuwa rahisi sana. Kwa pesa ndogo sana mkataba utavunjika na Elie Mpanzu ataondoka tenda Ulaya. Lakini kwa timu za Tanzania hakuna timu ambayo ina nguvu. Hakuna timu ambayo unasema yani ikavunja mkataba kiwepesi wa Elie Mpanzu. Yaani kwenye kipengele kile kipo, vipo vipengele ambavyo vimesema kwenda Ulaya Simba wambanii. Ina washamwambia ni sawa na Aua vile vile. Yaani washamwambia bana, ikitokea timu ya Ulaya inakuhitaji, unataka kwenda, tutakuacha uondoke. Lakini kwa timu za Tanzania haiwezekani. Kwa yule kigogo wa Yanga baada ya kumshawishi Mpanzu, of course Mpanzu hakukubali hiyo dili. Yes.
Alikataa
Na ndio maana ulikuwa unamuona afisa habari wao anapata nguvu ya kuzungumza sana, kwa sababu alikuwa anajua kigogo wa Yanga anachati na nani? Na Mpanzu.
Mpanzu ya.
Yes. Afu pia kuna mtu ambaye aliwadanganya kwa yeye ni wakala wake, ambaye sio wakala wake. Mpanzu anasimamiwa na timu, hana wakala mmoja. Ina maana wanatafuta wakala wanapotaka kwenda kusaini mkataba sehemu. Labda anakuja Simba, wanamtafuta mtu bwana, kwamba wewe tangulia, kafanya mazungumzo na Simba. Sisi tunakuja wapi? Nyuma. Ila yule anasimamiwa na timu. Wachezaji wengi wa Kongo wapo hivyo. Sasa unavyomuona huyu Fiston Mayele anasimamiwa na Maniema Union.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Maana mkataba anakwenda kusaini kokote, utaona viongozi wa Maniema wamekuja, wamekaa pale kwa sababu ni mchezaji wao. Anaweza akawepo mtu mwingine ambaye yule ni dalali tu, lakini kwenye maamuzi ya mwisho ni ile klabu.
Kwa hiyo yule tuliyemuona mitandaoni sio wakala.
Yule mliyemuona mitandaoni sio wakala wa Mpanzu, ila alikuwa ni dalali wa mwanzo, na yeye ndo alichangia dili la Mpanzu asije Simba mwanzo.
Wa Elie Mpanzu. Ni dalali.
Of course naweza nikamtaja, anaitwa Papida.
Ah. Ndio.
Papida alichangia Mpanzu asimpate Simba dirisha kubwa. Yeye ndo alitengeneza mchongo, Mpanzu akaelekea Ulaya kufanya majaribio kwenye kikosi cha Genk kama unakumbuka.
Ndio. KRC Genk.
Yes.
Ndio.
Alipofika kule alifanya vizuri, of course, alifunga magoli 3 katika zile mechi za timu zile za vijana za chini ya miaka 23, alifunga magoli 3.
Yeah.
Ndio.
Lakini kuna vigezo vilikosekana, hakusainiwa. Baada ya hapo kuna jamaa wakala mmoja mkongo anaitwa Odeni ambaye ni mshikaji wake na Papida, akawatafuta viongozi wa Yanga pia. Yaani Yanga hawajaanza kumtaka Mpanzu leo.
Kumbe Yanga walimtaka Mpanzu mwanzo hata kabla hajaja Simba.
Kabla haja Simba hajampata, akamwambia mimi kuna mchezaji hapa mkali sana Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio.
Wale jamaa walivyoambiwa viongozi wa Yanga wakaenda kabisa hadi Kongo, wakakutana na Juventus viongozi. Jamaa wanao wakawa tayari kwa sababu walipanda dau kwa Simba. Lakini kikwazo alikuwa ni Mpanzu mwenyewe ndo alikataa.
Ndio.
Yaani Mpanzu kama Mpanzu akasema, mimi kwa Tanzania nimeona kama Simba wamenipokea kwa nguvu sana. Simba kama wananipenda.
Yeah.
Kwa mimi nataka kwenda wapi?
Yes.
Nataka kwenda Simba.
Na Mpanzu unajua taarifa zake za kuhusishwa na Simba zilikuwepo muda mrefu sana kabla hata hajaenda kule. Kwa hiyo yale mapokeo aliyoyaona kwa mashabiki akaamini Simba ndio.
Sehemu sahihi. Umeona?
Okay, ndio.
Kwa alivyochomoa ndo akamleta hapa sasa. Na kama unakumbuka huyo anayesema wakala wake, kama kweli ni wakala wake, ni wakala wa Elie Mpanzu, mbona hakuwepo wakati Mpanzu anasaini mkataba?
Ndio.
Umeona wakati Mpanzu anasaini mkataba Simba, kulikuwa kuna picha ya, kulikuwa na Try, kuna jamaa mmoja anaitwa Fonde ambaye ndio aliwakilisha Juventus.
Kweli. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Nafikiri na Elie Mpanzu watatu. Watatu tu.
Ndio.
Fonde ndo aliyekuja kusimamia zile issue zote za kusainiwa mkataba ndani ya kikosi cha Simba.
Cha Simba, yeah.
Yes. Yule ambaye watu wanasema ni wakala wake alikuwa hajui chochote, wala alikuwa hajui hata kipengele cha mkataba wa Mpanzu kinasemaje.
Ndio.
Yes, kwamba labda Mpanzu akauzwa, kuna asilimia kadhaa ndogo ambazo Juventus watapata ikitokea Mpanzu anauzwa leo hii anatoka labda anaenda nje, kuna asilimia watapata, lakini yule hajui, yule sio wakala wake. Sasa yule ndo aliyewaingiza chaka Yanga, yule ndo aliwadanganya Yanga wakaamini wanaweza yes kupata saini ya Elie Mpanzu, wakiamini yule jamaa ana ushawishi. Lakini Mpanzu tangu anatua Simba, yani tangu lile deal la Ubelgiji life, basi Mpanzu haongei tena na yule jamaa. Yule jamaa, kwa sababu yule jamaa alimdanganya Mpanzu akamwambia wewe unaenda kule kusajiliwa Ubelgiji Genki. Na ndio maana Mpanzu akaona akakataa kwenda Simba.
Ah. Ndio.
Yes, akaona bwana Genki, unajua kivyovyote vile mchezaji yoyote yule, hata Mtanzania kama bwana wewe leo unaenda Genki, lazima hatagoma tu kucheza Tanzania. Kwa sababu anajua akienda kucheza Genki atacheza kaperform UEFA, utamwona EPL, utamwona wapi. Kwa Mpanzu ulikuwa hivyo. Lakini baada ya mambo kuwa magumu kule, na ndio maana jamaa akawa hataki yeye mwenyewe yule Mpanzu aje Simba, akawa anataka aende Yanga ama aende USM Alger, japokuwa mchezaji akakataa, akachagua kuja wapi? Simba.
Simba.
Yes. Kwa yule yule akarudi tena kuwashawishi Yanga saizi. Akamwambia bwana, inawezekana mkavunja mkataba wa Mpanzu. Mnavunja mkataba, kuna kiasi cha pesa akipewa Mpanzu anavunja, mwisho wa siku tunamuona wapi?
Jangwani.
Jangwani.
Ndio.
Dili ikawa gumu. Ugomvi wa Simba na Mpanzu ulikuwa ni vitu vichache, ni ahadi za kimikataba tu, lakini hajawahi kuambia Simba anataka kuondoka. Kama watu ambao walikuwa wanasema sijui alikuwa anazima simu, sijui maneno nini, no no no. Hivyo vitu vilikuwa ni vya juu juu. Lakini Mpanzu hakuwa tayari kwenda Yanga. Yes. Na ndio maana mimi kuna watu wengi nilikuwa na wakinifanya interview na mimi nilikuwa nawaambia Mpanzu akienda Yanga mtanimwagia maji machafu. Nilikuwa na uhakika.
Ah.
Nilikuwa najua kwa sababu haiwezekani, nilikuwa najua mchongo mzima, nilikuwa naujua. Mimi naongea na watu wanaomsimamia Mpanzu, ni washikaji zangu of course.
Ndio.
Yes,
Ndio.
Yeah.
ama watu wengi wa Kongo, mimi Kongo mimi kama nyumbani vile, yani najua na watu wengi wa mpira wa Kongo, wengi sana viongozi wa chama cha soka nani nani. Kuna wengine hawajui kabisa hata Kiswahili, Kiingereza hawajui.
Ndio.
Tunachati Kifaransa hivyo tunafanya kutranslate, maisha yanaendelea. Yeah.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mchongo ndo ulikuwa hivyo.
Kwa hiyo mchongo mzima ndio uko hivyo.
Yeah.
Bwana Elie Mpanzu alivyosalia viunga vya Msimbazi.
Kibabe amebaki kibabe.
Kibabe.
Yes, yes.
Nirudi kwa Agnes kidogo.
Yeah.
Kusalia kwa Elie Mpanzu Simba Sports kunaongeza nini kuelekea msimu ujao?
Nahisi mfumo wa kocha mzima uko pale kuanzia kwa Elie Mpanzu ili kuanza kujenga timu nzima kiujumla. Kwa kuwa Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu uwanjani. Na ukiangalia hamna mchezaji mwingine ambaye unaweza ukamlinganisha pale Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hata mwalimu mwenyewe alikuwa anamtegemea kuwa naye na anaweza kumuofa vitu vingi.
Yeah.
Kwa hiyo unategemea kuona makubwa katika msimu ujao.
Yeah.
Ndio, na wanasema ukiwa na wachezaji ambao ni bora unahitajika kufanya juu chini kadri unavyoweza wasalie kwenye klabu, kwa sababu hawa wachezaji watakuja kukusaidia kwenye
Jofu
Yeah.
project yako.
Agnes amezungumza vizuri sana.
Ndio.
Yes, kwa nilivyofuatilia mimi, yani Fadlu Davids wakati anamuona Elie Mpanzu Kibisawala kwa mara ya kwanza tu kwenye uwanja wa mazoezi, alimwambia wewe ndo engine ya timu yangu.
Ndio.
Mpanzu ndo star wa Simba. Yaani ukatae ukubali.
Bila shaka, bila shaka.
Yes. Wapo wachezaji wanafanya vizuri wengi, lakini kwenye kuiendesha Simba, Elie Mpanzu anaiendesha Simba. Ukitaka kujua hilo, angalia baada ya Mpanzu kuja au walivyokuwa na shaini. Sababu yale, yani Mpanzu alikuwa anafanya kazi ya kuwa kama controller, anachukua mpira eneo la katikati ya uwanja ama pembezoni mwa uwanja, anaiunganisha timu kwenda kushambulia, au anakuwa kazi yake ya kumalizia.
Yes. Ndio.
Umeona?
Yeah.
Baadaye Mutale kaja kujipata, wakawa wanakuja sana wote kati na Mpanzu, au akanakaa kwenye box tu anasubiri nafasi zinatengenezwa, anapiga hat-trick, tunamuona anafanya nini. Kwa sababu yani ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha timu.
Alikuwa na act kama playmaker
Yeah.
Yes.
akisaidia timu kucheza kutokea juu.
Yes, mara nyingi sana. Yani mpira ulikuwa kwenye miguu yake, ukiwa kwenye miguu yake unakuwa salama.
Ndio.
Na ndio maana ukiona mechi Simba Mpanzu wa Shaini, Simba hiyo mechi wanapotea.
Ndio.
Yaani timu nzima utaona kama ulikuwa unafuatilia hapa mwisho, yani ukiona mechi amepotea Mpanzu, ina maana kikosi kizima kimepotea.
Bila shaka ya.
Unapomzungumzia Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba, yule ndio star wa timu. Yaani Simba inacheza ama Simba inapata mafanikio kwa kumzunguka Elie Mpanzu. Yaani Elie Mpanzu yeye ndo anaamua, ndo anayeichezesha Simba. Ina maana ni mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Simba. Isingekuwa rahisi Simba kukubali kumpoteza mchezaji muhimu kwenye kikosi chao. Yaani hakuna kocha ambaye anakubali kumpoteza mchezaji muhimu, engine ya timu kama Elie Mpanzu.
Kwa hiyo Mwayombo, unataka kuniambia wachezaji wote waliondoka Simba dirisha hili hawakuwa wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba?
Kabisa, kabisa. Sababu mfano watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Simba imeacha wachezaji wengi.
Ndio.
Labda mimi naweza nikawauliza, ukitoa Mohamed Hussein aliyekuwa anaanza na Fabrice Ngoma, mchezaji gani mwingine alikuwa muhimu kwenye kikosi cha Simba umemwacha?
Che Malone?
Alikuwa anaingia na kutoka kwa sababu Chamona Brother Hamza ndo alikuwa anazima sana pale. Ina maana hana uhakika.
Ndio. Yeah.
Yes, yani alikuwa anaingia na toka, anaingia na toka, lakini ukisema Fabrice Ngoma alikuwa ni central midfielder kwenye timu muhimu. Yani lazima aanze.
Playmaker.
Playmaker, yani yeye ndo anahusika kuunganisha timu.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Mohamed Hussein upande wa kushoto alikuwa anacheza, lakini anabadilishana pia na Valentin Nouma. Kuna muda
Ndio, na hapa mwisho Mohamed Hussein alikuwa anapewa dakika chache za kucheza.
Yes, kwa hiyo
Alikuwa kuna muda akifikia dakika ya 75 80 anatolewa anaingia.
yes, muda mwingine 60, yes.
Yeah.
Kwa hiyo unapata
Kuna kitu labda mwalimu alikuwa amekiona kwa Mohamed Hussein, labda energy ilikuwa inapungua.
of course, yes, kama unakumbuka mechi ya Azam na Simba, goli la pili Simba anaruhusu, Mohamed Hussein wakati ule alikuwa ameshachoka.
Ndio.
Yes.
Ndio, goli la Zidane Sereri.
Yeah, na lilitoka upande ule ule.
Yes, kwa sababu yes, kwa sababu Fei alionyesha kabisa anapiga pasi wapi.
Ndio.
Anakuwa ananyanyua uso, anapiga ule mpira wa kudondoka nyuma yao.
Kwa ule mpira Mohamed Hussein kama angekuwa fit alikuwa na uwezo wa kuondosha.
Yes, yani kama angekuwa na ile kasi ambayo Mohamed Hussein tunamjua,
Yeah.
Ndio.
alikuwa na uwezo wa kuondosha. Lakini Mohamed Hussein kwa msimu uliopita nilivyomuona, alikuwa akianza mechi na anapomaliza ni tofauti. Lakini ni football of course, ametumika kwa muda mrefu sana.
Yeah. Kwa muda mrefu sana, yeah.
Alikuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, lakini mimi naamini Simba wanaweza kuishi bila Mohamed Hussein.
Ndio.
Na ndio maana mapema sana walisema Simba, kile kikao ambacho walikaa mwanzo baada tu ya msimu kuisha, walivyofungwa na Yanga katika ule mchezo, siku chache mbele walikaa kikao wakaadhimia, bwana, hatutaendelea kuwa na nani, na Mohamed Hussein.
Ndio. Kumbe Simba walisha kaa kikao na kuzungumzia swala la Mohamed Hussein kuondoka.
Kabisa kabisa. Na mimi nilipost kikao kilivyotoka tu, kimeisha tu siku ile, mimi nilipost, niliandika Mohamed Hussein kupewa thank you Simba.
Ndio.
Niliandika. Watu wengi inaonekana wengi hawakuelewa, wanaanza kuwa na pressure sijui nini, lakini viongozi wa Simba walipanga kumwacha Mohamed Hussein ili watengeneze wachezaji wengine upande wake ambao watawatumia kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu Simba isingeweza kumsajili mchezaji mwingine hata kama watamleta wa kimataifa. Mohamed Hussein yupo, akija kwenye timu atakuwa na pressure kubwa, kwa sababu watu watakuwa wanaamini akifanya vibaya, hata akikosea kawaida, yupo Mohamed Hussein, kwa nini asicheze?
Ndio.
Lakini leo hayupo, ina maana hata kama yule mchezaji atakosea, mwisho wa siku atavumiliwa kama alivyovumiliwa Mohamed Hussein mwenyewe.
Yeah.
Mwisho wa siku tukamwona yule pale amekuwa mchezaji mkubwa kwenye soka la Tanzania. Ni kawaida, kuna muda kwenye football unataka kuriski, wape watu thank you kama Madrid walivyofanya, unaona Casemiro nenda, umeona kama Al Ahly walivyofanya Wessam Abu nenda.
Ndio. Varane.
Ni maisha ya kawaida. Ama msimu uliopita Ahly alifanya bana
Ali Maalum.
Aliou Dieng bana, nyinyi kwenye kikosi chetu hamna naenda. Ni maisha ya kawaida kwenye football. Yaani kuna wakati ili ufanikiwe unatakiwa ujue kujilipua.
Kwa hiyo Mwayombo, wana Simba hawatakiwi kukaa kinyonge kuhusiana na kuondoka kwa Mohamed Hussein.
Wakika kinyonge watakuwa wametaka wenyewe. Mimi
Wanatakiwa watulie na wampe moyo yule aliyekuja ili aoneshe kitu alichonacho.
upo sahihi kabisa Agnes. Yaani mimi sioni kama Simba wanaweza kuanza kusikitika wakati huu.
Ndio.
Ila
Lakini Simba upande ule msimu uliopita walikuwa na Mohamed Hussein, backup yake alikuwa ni Valentin Nouma.
Valentino, yeah.
Sasa hao wote wameondoka Mwayombo. Simba wanamsajili nani? Ametambulishwa Anthony Mligo, lakini unaweza kuongeleaje hii issue ya Simba kuelekea katika msimu ujao, namna ambavyo hawa wote fullbacks wa kushoto wanaweza kuja kutumika wakiwa wanacheza kwa mara ya kwanza?
Yani kwenye football kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Msimu uliopita Simba ilikuja na golikipa Kamara akicheza kwa mara ya kwanza. Simba ilikuja na Aua, mtoto mdogo kabisa yule, akicheza kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Kagoma,
Kagoma akicheza kwa mara ya kwanza, ni Mtanzania ameperform, umeona?
Hamza.
Hamza akicheza kwa mara ya kwanza akaperform, basi hata yule mlinzi wa kushoto ambaye atacheza kwa mara ya kwanza ataenda kuperform Simba.
Ndio.
Ni vitu ambavyo vinawezekana kwenye football. Yes, ni watu tu kukalili. Ndio maana wenzetu Ulaya huko tunaona wakishaona huyu mchezaji anaenda kuchoka huyo, wanaleta mchezaji mwingine, yule anaweza akamwacha kama atakubali kukaa benchi ama wakamtoa kabisa na maisha mengine yakaendelea. Ila isipokuwa sisi Tanzania tunapenda maneno mengi ya nje ya uwanja, siasa nyingi ndio zinasababisha unakuta kuna kuwa na tension kubwa ama pressure kubwa. Lakini to me ni vitu vya kawaida kabisa.
Tunaweza kusema mpira wa Tanzania ni wa kukalili.
Kwa hiyo
Yaani watu waisha kalili kuwa Mohamed Hussein asipokuwepo Simba haiwezi kufanyaje? Haiwezi kuendelea katika upande wa kushoto kwa sababu alishaona baadhi ya wachezaji wanaoleta wanashindwa ku move kwenye ile nafasi, wanashindwa kuonesha kile kitu walichonacho kwa sababu Mohamed Hussein ni mtu aliyeshamtegemea.
yeah.
Kwao tunaweza kusema wampe imani kijana aoneshe kitu alichonacho ili waweze kufanyaje? Waweze waondoe pressure.
Kwa hiyo Anthony Mligo akipewa nafasi na imani katika klabu ya Simba anaweza kufanya kitu cha tofauti, pengine kitu ambacho watu wengi hawatarajii.
Yeah.
Bwana, huo ni uchambuzi yakinifu kutoka kwa wachambuzi wangu niliokuwepo nao hapa studio. Yupo hapa Emmanuel Mwayombo, lakini pia yupo Agnes.